Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Siku ya leo tarehe 2 mwezi Machi mwaka 2019, mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group marehemu Rugemutahaba umeagwa katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Wasanii na mastaa kadha wa kadha walifika kwenye viwanja hivyo kumpa heshima ya mwisho marehemu Rugemutahaba, bila kusahau viongozi mbalimbali wa serikali pia walifika kwenye viwanja hivyo kumpa heshima ya mwisho marehemu Rugemutahaba. Mmoja kati ya wasanii ambao wamezua gumzo baada ya kuwasili katika viwanja hivyo vya Karimjee ni wasanii wote wa WCB Wasafi. Harmonize ndiye alianza kufika. Hii ni baada ya Babu Tale pamoja na Romy Jons kutangulia. Pia Rayvanny alifika kwenye viwanja hivyo pamoja na viongozi wengine kadha wa kadha wa lebo hiyo ya WCB Wasafi. Sasa gumzo likawa kubwa zaidi baada ya Diamond Platnumz kuingia katika viwanja hivyo. Kama unavyoona hapo, amesongwa tena, amesongwa kweli kweli, watu wakishangaa kwa nini Diamond amekuja, wakati baadhi ya watu walihisi huenda tofauti yake na Ruge ndio iliyomfanya ashindwe hata kumpost na vitu kama hivyo, lakini Diamond akatia timu na watu wote kuhama kuhamia upande wake, mimi ni waandishi wa habari kumzongazonga na vitu kama hivyo. As you know, Diamond is star and stuff like that. So hali ikawa hivyo pale kwenye viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kabla hatujaenda kuangalia au kusikiliza kauli nzito ambayo ilitolewa na familia ya marehemu Rugemutahaba, ilitolewa na mtoto wake anajulikana kwa jina la Mwachi. Huyo ni mtoto mkubwa wa marehemu Rugemutahaba. Tuangalie hapa jinsi Harmonize pamoja na Diamond Platnumz walivyoingia kwenye viwanja hivyo vya Karimjee jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Asante. Tunapeleka kwa THT ambao wako nje, waje watupatie moja, alafu tuendelee na maandalizi. THT ambao wako nje, tazama kwa wenzetu tutakuwa nao baada ya hapo tutachukua
Awali ya yote nitoe pole kwa baba na mama,
Simba! Simba!
dada zangu, kaka zangu, wanafamilia ya Clouds
Simba!
familia
Tunampinduka huku.
ambao
Simba huyo! Dai Simba! Dai!
Lakini jambo la pili niwaombe radhi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa mateso na adha walioipata jana wakati tunampokea ndugu yetu na kaka yangu kutoka airport mpaka kumfikisha Clouds na hatimaye kumfikisha pale tulipomhifadhi jana. Haikuwa nia yangu kuwakoseni natamani sana nanyi muwe nami na kaka yangu Tanzania ndani ya mkoa ambao ameacha alama kubwa ya kukumbuka na kuendelea kuwa kwa Watanzania na vijana hasa walioko kwenye familia. Jana wakati tunajadiliana sababu ya kutoa salamu za rambirambi, kwangu ilikuwa ni wakati mgumu sana, wakati mgumu kwa sababu ya shirika yetu ya watoto na familia inajua namna gani tumekuwa karibu pamoja na hata kuendelea kushirikishana mambo ambayo hayana sababu ya kwenda kwenye vyombo vya habari, bali inabaki ni mimi na sehemu ya familia. Nilikuwa natafakari nitasema nini. Mwishowe ikafika hatua nikawaambia niondoeni kwenye ratiba, kwa sababu hata tangu nilipopata taarifa ya kumpoteza kaka yangu sikupata hata nafasi ya kuongea na chombo chochote cha habari, si kwa sababu nilikuwa sitaki, lakini niseme nini kwa ndugu yetu mpendwa. Usiku kucha dakika kadhaa, unafahamu tulikutana saa ngapi pale nyumbani, lakini kwa bado namuita Mungu, naenda kusema nini?
Na Naam, hivyo ndivyo jinsi wasanii hao wa WCB Wasafi wakiongozwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz walivyoingia kwenye viwanja hivyo vya Karimjee ili kutoa heshima ya mwisho kwa marehemu Rugemutahaba. Familia ya marehemu Rugemutahaba hii leo imetoa kauli hii baada ya kuondokewa na mpendo wao Rugemutahaba. Familia imesema kuwa wanatambua Ruge aliwahi kuwakosea watu wengi sana kwa kuwa yeye ni binadamu na hajakamilika. Mtoto mkubwa wa Rugemutahaba Mwachi amesema kuwa familia inaomba msamaha kwa niaba yake. Familia inaomba msamaha kwa yoyote yule ambaye aliwahi kukosewa na marehemu Rugemutahaba kwa niaba yake. So kama kuna mtu aliwahi kukosewa na marehemu Rugemutahaba anaombwa msamaha. Nasibu Abdul najua ameshakwisha tayari pia Lady Jaydee inabidi yaishe cause familia imeomba msamaha kwa niaba yake. Na wote wale ambao waliwahi kukosewa na marehemu Rugemutahaba pia wamesema kuwa wamewasamehe watu wote ambao waliwahi kumkosea marehemu Ruge, pia wanaoendelea kumkosea marehemu Ruge. Watu wote ambao waliwahi kumkosea marehemu Ruge, pia wale ambao wanamkosea, yani wanaendelea kumkosea akiwa marehemu tayari marehemu Ruge. So mtu kama Dudubaya tayari amekwisha samehewa na familia ya marehemu Ruge, pia watu wote ambao waliwahi kumkosea marehemu Rugemutahaba. Ni sio mwongeaji sana, nilikuwa na hayo tu ya kukueleza. Awe pia unaweza kuniachia maoni yako hapo chini na maanisha comment yako juu ya uamuzi huu wa familia ya Rugemutahaba. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young Oji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.